Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatwenda kwa mtandaoni. Tupo na Nay wa Mitego pamoja na Diamond Platnumz na Kalima Story. Unajua Nay wa Mitego alikuwa ni mshikaji sana na Diamond, na huwa sijui ni kwa nini washikaji zake Diamond wale wa zamani siku hizi hayupo nao karibu tena, na sijui au sometimes unasema kwamba unaamua kubadili system ya maisha, kwa sababu nakumbuka zamani alikuwa na kina Shetta, japokuwa siku hizi Shetta kidogo namuona wanakuwa wanakuja sometimes wana comment, anampost vitu kama vile. Alikuwa na kina Mdimpoz, alikuwa na kina Nay wa Mitego, alikuwa na washikaji wengi of course. Hadi mpaka Alikiba alikuwa ni mshikaji wake, kwa sababu kwa watu ambao hawajui, kuna ngoma moja ambayo hiyo ngoma ni ya Tundamani, alikuwemo pia amemshikisha Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Kwa Diamond yumo, walikuwa ni washikaji, walikuwa ni wana. Kwa maana yake wale washikaji zake Diamond wa kitambo hawaonekani kwa sasa, yani kwa sasa hawapo, yani hayupo nao karibu. Sasa Nay wa Mitego bana, naye pia ameweza kuandika ujumbe kwenye Insta story yake, ikionyesha kwamba Diamond sasa hivi anapitia wakati mgumu sana. Yeye ni kulingana na ujumbe alioandika Diamond kwamba nguvu ambayo mnatumia kuchonganisha watu ni bora mngetumia huo muda na kupromote wasanii wa Tanzania waweze kufika mbali, waweze kushindana na wasanii wengine wa kimataifa, vitu kama vile. Yeye Nay wa Mitego baada ya kuona ule ujumbe wa Diamond akaja kupost Insta story na kusema kwamba ukiona mtu mzima analia basi ujue kuna jambo. Anasema kwamba ukiona mtu mzima analia basi ujue kuna jambo, kwa sababu anadai kwamba Diamond huwa ni vitu ambavyo huwa anapenda mziki, yani makikiki ya mziki, vitu kama vile matashtiti kama hayo. Kwa hiyo ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Sasa unalia nini wakati ndo unapendaga hizi mambo? Pambana na hali yako tu mzee. Kwa hapa ilikuwa ni ujumbe wa Nay wa Mitego kwenda kwa Diamond kwamba ukiona mtu mzima analia, kwa sababu Diamond kuandika ule ujumbe watu wanamtafsiri kama vile kalia, ameumia. Anasema kwamba hizi mambo ndio unazipenda, pambana na hali yako. Huyo akaja akasema kwamba Kalima Story akaja akaposti ujumbe wa Nay wa Mitego na kusema kwamba asante sana Nay wa Mitego. Sadala akizidiwa analia. Sasa analia nini? Mbona wakati wake alikuwa anasema kwamba mbona wakati wake alikuwa haoni wenzie, haoni huruma wenzie. Muda umeisha, hataki kupisha njia, analia. Acha kulia, acha kulialia shida za dunia, mashabiki wake hawataki kuamini bosi wao anateseka. Umeona, Kalima Story anaungana na Nay wa Mitego na kusema kwamba Sadala akizidiwa analia. Sasa analia nini? Mbona wakati alikuwa anaonea wenzie, kipindi yeye alipokuwa yupo juu, mbona alikuwa haonei huruma wenzie? Mbona baada ya kusema vile, comment zote zilikuwa ni nyingi sana hapa kwa Kalima Story. Wewe anasema kwamba wewe moto umewaka, zima moto, mko wapi jamani? Instagram kumenoga. Wewe anasema kwamba kai tukuongezee ulinzi watakuua. Akasema kwamba kabisa shabiki huu, mashabiki wa WCB wataniua. Anasema kwamba sema Diamond akifanya jambo kila mtu anatembelea nyota. Anasema kwamba jeshi la mtu mmoja linayumbisha rebo mbili tofauti tofauti. Huyo anasema kwamba kwa kuwa wewe ni Mungu basi Diamond atapisha kozi wakati wake umeisha, lakini kwa kuwa wewe sio Mungu, mimi na mimi Diamond Platnumz bado yupo kwenye reli. Anasema kwamba Team Diamond sasa hivi hawana tofauti na mashabiki wa Yanga, wanateseka tu kila kukicha. Anasema kwamba mkafie mbele msitusumbue. Anasema kwamba kazidiwa wapi, ngoma haijatangazwa inatoka saa ngapi na nyie mmetangaza, alafu hii usiku ile mchana. Take different. Anasema kwamba awamu hii mpaka aombe po, kwani alijiona ni Mungu mtu kwenye mziki kiasi kwamba wasanii wenzake akimdisi kwa lolote lile lazima apotee, ila awamu hii kimeumana kali. Njoo DM nikwambie maana halisi ya mjomba Nchumali. Wanasema kwamba Mondi hali hata siku moja, ila anawaambia vijana wasije kimbiza mwizi wakasahau kufunga mlango. Unakumbusha uchonganishi sio mzuri, ila Mondi figisu zimefika. Anasema kwamba anasema Sandakalawe imeruhusiwa lakini ngoma ya ovyo sana. Anasema kwamba hivi Diamond kazidiwa wapi? Tuanzie hapo kwanza. Mwana hata sielewi mnaposema kazidiwa. Anasema kwamba aisee, Diamond Platnumz kamtengeneza Harmonize kuja kumshusha. Anasema kwamba apishe njia sasa, mbona kila msanii akitoa nyimbo anashindanishwa na Diamond Platnumz? Mbona kila msanii akitoa ngoma anashindanishwa na Diamond Platnumz? Kwa nini sio wasanii wengine? Kwa hiyo Diamond ndio kiboko yenu.
Wanasema kwamba bosi anapata kiungulia Kalima Story, Diamond analia. Wanasema kwamba da, mambo ni moto hivi jamani, akikosa tuzo sijui itakuwaje, maana mtamsema sana. Wanasema kwamba bado sana. Akasema kwamba aende akamlilie mzee Nyange huko, sisi hatuna shida naye. Wanasema kwamba tushaamini Kalima Story, mbona wanatuonea maskini. Anasema kwamba mziki ushafika mahala pake, mambo ni burudani. Insta kumechangamka, YouTube ndo usiseme, mambo ni bulbul. Wanasema kwamba jamani, maisha yanaenda kasi sana, eti leo hii okay. Wanasema kwamba anasemaje, sema Sadala sasa hivi hali ni mbaya. Anasema kwamba mnachekesha sana kikweli wana Insta. Wanasema kwamba yamemfikia shingoni maji hafurukuti sasa hivi Diamond kaishiwa. Wanasema kwamba mji mzito huu. Anasema kwamba lakini Diamond atabaki kuwa Diamond peke yake. Bila Diamond hawa wasanii wengine wasingejulikana wako wapi na wanafanya nini. Hakika nawaambieni, Diamond siku akiacha mziki ndio mtajua kwamba Diamond alikuwa na umuhimu mkubwa sana kwenye game la Tanzania. Wanasema kwamba ateseke kwa hamu kwa kipi hasa? Wanasema kwamba Diamond bana mtamuongea sana, lakini akawazidi kwa kila kitu. Ukiangalia maendeleo, nani anayefikia maendeleo kama mwenye maendeleo, nani mwenye maendeleo kama ya Diamond Platnumz? Hakuna kumfikia wasanii wote wa Tanzania. Wanasema kwamba Diva anamchamba dada wa taifa kwenye redio, Mange Kimambi amka. Huyu anasema kwamba alisema, anasema kwamba haya tulale sasa jamani. Wanasema kwamba bongo ukikosa vocha tu unakuta rais ni Harmonize. Haki ya nani nawaambia? Kwamba ukikosa bando unajikuta taifa zimeshabadilika, ni rais wa jamhuri anakuwa ni Harmonize. Anasema kwamba Kalima Story Diamond wa kulia, ndo maana Mondi huwa hapendi kutoa hata ushauri. Inakuwa topic leo usiku mzima hamtalala kwa ajili ya post yake. Anatoa tu ushauri lakini nyie mmemind, hajalia amewapa ushauri nyie mwapromote wasanii wenu. Anasema kwamba tatizo Diamond akifanya fujo zake mnasema anazibia wasanii wengine, sijui ana roho mbaya. Haya, ngoja tuone mpaka mwisho mshindi tutampata. Lakini mimi naamini baada ya wiki mbili au tatu mbele Diamond atakuja kuinukisha. Wanasema kwamba tena ungesema apambane na hali yake. Anasema kwamba jamani, aliyegundua Insta, Mungu amjalie, anatufanya tuishi vyema, tunasahau matatizo yetu ambayo tulionayo. Wanasema kwamba wote ndio wale wale wanatembelea kiki ya Mondi, yani wanaangalia kafanya nini na wao wanapita mle mle, kwa hiyo hamna cha kututisha. Comment za watu nyingi sana kiukweli. Uona maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo, tukutane na baadaye endapo Mola akijalia.